Sababu ninajua wako viongozi wa dini wenye ushawishi, wenye mali, wenye fedha ambao wanasema na nyinyi ili kuwachochea kuzima maono aliyonipa Mungu, kuzima maono aliyonipa Mungu. Nami niwaambie, maono ya Mungu hayazimishi kwa sheria, hayazimishi kwa silaha, hayazimishi kwa mauti. Bwana yu pamoja nami. Ninakwenda kuwataja wale mitume na manabii wanaotoa watu kafara. Mungu ameonyesha. Ninasubiri wakati wa Bwana. Bwana niambie sasa. Amenionyesha na muda sio mrefu wanaenda kuonekana watu waliochukuliwa mateka. Bwana amepigana, Bwana anapigana ili kuwaokoa, ametuma nguvu ili kuwakomboa, na utukufu wa Bwana unakwenda kudhibitika. Ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi ni Watanzania wenzangu, najua mko kwenye makanisa hayo ya mtume na manabii wanaofanya ibada za upako ni kwa sababu na mahitaji yenu, lakini kumbukeni Yesu amesema kwamba ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu ikiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Nakwambia mpendwa, Yesu hapatikani kwenye maji ya upako, Yesu hapatikani kwenye chumvi ya upako. Hebu ingia leo kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, niko mbele zako, nina haja na wewe, utamuona Yesu. Hizi huduma hizi zimeharibu kanisa. Maaskofu wamekaa kimya, wachungaji wametulia, wainjilisti wamekaa kimya, watu wanatekwa. Lakini siku ya leo Mungu amesema na mimi, na kwa sababu Mungu amesema na mimi, ni wakati wa kuthibitisha. Nimeona ngome